Mwanafunzi wangu mpendwa, hujambo? Mie hapa mwalimu wako Mwinyi Pikuria, naomba kwa heshima nikukaribishe sana katika mafunzo yetu ambapo tunaangazia aina za sentensi. Aina za sentensi. Kabla hatujaanza, naomba ujiulize, je, sentensi ni nini? Sentensi ni nini? Aha, naona unafikiria kweli kweli ukijaribu kukumbuka sentensi ni nini. Pale kwenye kiwambo ama kwenye skrini yako nimekueleza maana ya sentensi, ambapo twasema kwamba sentensi ni kikundi cha maneno kinachotoa wazo kamili. Ni kikundi cha maneno kinachotoa wazo kamili. Na sentensi kamili inafaa kuwa na mambo haya mawili makuu. Jambo la kwanza, sentensi kamili inafaa kuwa na mtenda au kiima, na pili, kitendo au kiarifa. Kwa hivyo sentensi inafaa kuwa na kiima na kiarifa, yaani mtenda na kitendo. Hebu sasa tuangazie aina za sentensi. Kuna aina tatu kuu za sentensi, ambapo tuna sentensi sahili, sentensi ambatano na sentensi changamano. Aina tatu kuu za sentensi. Ya kwanza, sentensi sahili, sentensi ambatano na sentensi changamano. Hebu sasa tuangazie kila aina ya sentensi kivyake. Tuanze kwa sentensi sahili. Sentensi sahili ni aina ya sentensi ambayo huwa na wazo moja. Na sentensi sahili huwa na wazo moja kwa sababu huwa na kitenzi kimoja. Kwa hivyo wakati wowote unapopatana na sentensi ambayo ina kitenzi kimoja na ina wazo moja, ufahamu kwamba hiyo ni sentensi sahili. Sentensi sahili. Mfano katika sentensi, kwa mfano nikisema watoto wote hulindwa. Ona, kitenzi ni kimoja, hulindwa, wazo moja, linda, hulindwa. Walifika kwetu jana. Wanafunzi walionyeshana upendo. Wanyama wote watunzwe vyema. Hiyo ni baadhi tu ya mifano ya sentensi sahili, sentensi za wazo moja, sentensi za kitenzi kimoja. Pili, tuna sentensi ambatano. Sentensi ambatano. Neno ambatano limetokana na neno ambata. Kuambata ni kuunganisha. Kuambata ni kushikanisha. Kuambata ni kujumuisha. Kuambata ni kuweka pamoja. Kwa hivyo sentensi ambatano ni sentensi ambayo huwa inachukua wazo moja na wazo jingine, halafu mawazo hayo yanaambatanishwa, yanaunganishwa kwa kutumia kiunganishi. Kwa hivyo ni sentensi ambazo zina wazo zaidi ya moja na zina vitenzi zaidi ya kimoja. Halafu jinsi tumesema ni kwamba huwa pana maneno ya viunganishi ili kuunganisha mawazo haya. Mifano katika sentensi: Daktari amemtibu mgonjwa kisha akampa ushauri. Tazama sentensi hiyo ina mawazo mawili. Wazo la kwanza tibu, wazo la pili kumpa ushauri. Kwa hivyo tumeunganisha tukawa na sentensi ambatano. Mawingu ya mvua yalitanda ingawa mvua haikunyesha. Ona, tuna mawazo mawili. Wazo la kwanza mawingu kutanda, wazo la pili mvua kunyesha. Tunaunganisha kupata sentensi ambatano. Na sentensi changamano nazo ni zipi? Sentensi changamano ni aina ya sentensi inayoundwa kwa kuunganisha sentensi mbili au zaidi, na sentensi hizi huwa na kishazi tegemezi na kishazi huru au kishazi tegemezi kingine. Na labda nieleze, kishazi tegemezi ni kile ambacho hakiwezi kusimama peke yake kama sentensi kamili, lakini kishazi huru kinaweza kusimama peke yake. Kwa hivyo sasa sentensi hii ambayo ina kishazi huru na kishazi tegemezi, vishazi hivyo huru na tegemezi vimewekwa pamoja, ndio huitwa sentensi changamano. Nimekwambia kishazi tegemezi ni sehemu ya sentensi ambayo haiwezi ikajisimamia kivyake kimaana, na kishazi huru ni kishazi au ni sehemu ya sentensi ambayo inaweza ikajisimamia kimaana. Hebu nikupatie mfano. Mtoto aliyeumia alitibiwa. Mtoto aliyeumia alitibiwa. Ukiangalia mtoto aliyeumia ni kishazi tegemezi, maanake sehemu hii ya sentensi haiwezi ikajisimamia kimaana. Lakini nikisema alitibiwa ni kishazi huru, chaweza kikajisimamia. Na jambo muhimu la kukumbuka ni kwamba sentensi changamano huwa zinatumia kirejeshi o. Huwa kuna kirejeshi chaweza kikawa kirejeshi o au kirejeshi amba au kirejeshi amba. Kwa hivyo unaweza ukawa na mifano mingine ya sentensi ambazo ni sentensi changamano. Mwanafunzi mpendwa, nimefika kikomo cha mafunzo haya kuhusu aina za sentensi. Tumejifunza maana ya sentensi na tukaona kwamba tuna sentensi za aina tatu: sentensi sahili yenye wazo moja, kitenzi kimoja; sentensi ambatano ambayo ni sentensi sahili mbili zimeunganishwa kwa kutumia kiunganishi; kisha tuna sentensi changamano ambayo huwa ina kishazi huru na kishazi tegemezi na ina kirejeshi. Mwanafunzi mpendwa, naomba uzidi kufuatilia mafunzo yangu mengine kwenye mtandao huu. Asante sana kwa usikivu wako, asante kwa kufuatilia. Uwe na wakati mwema. Shukrani.